Mungu akubariki kila mmoja uliyekuja kwenye ibada hii. Mungu mwenye kusudi lake na akalitimize. Somo linaitwa mtu aliyebeba majibu yako. Tutapitia maeneo kadhaa kwa habari ya mtu ambaye anaweza akabeba majibu kwa ajili ya mtu mwingine. Huyu mtu ambaye namzungumzia ni mtu yule ambaye amebebeshwa na Mungu majibu ya mtu mwingine. Amebebeshwa na Mungu majibu ya hitaji lako. Inawezekana una changamoto alafu amebebeshwa na Mungu namna ambavyo wewe utoke kwenye changamoto. Inawezekana unapitia mazingira fulani magumu sana, yeye anabebeshwa na Mungu kwa ajili yako. Sasa wako watu huwa wanabebeshwa na Mungu majibu ya watu wengine. Kwa ni mtu ambaye ni baraka kwako. Ni mtu ambaye amebeba vitu vya kimungu kwa ajili yako. Ni mtu ambaye Mungu amemuita kwa kusudi, si kwa ajili ya wengine, ni kwa ajili yako. Kwa nini tunajifunza ujumbe kama huu? Wakati mwingine kuna wakati Mungu anakupa watu kushirikiana nao rohoni. Sizungumzii tu kwamba mtu unajua ni mfanyakazi mwenzangu, huyu lazima awe rafiki yangu. Si kweli. Wako watu umesoma nao shule ya msingi hapa, wote leo sio marafiki tena. Lakini wakati ule mlikuwa marafiki, ni marafiki wa muda mfupi kwa sababu tu mnafanya kitu cha aina moja. Lakini kuna mtu Mungu anakusogezea karibu. Wakati mwingine Mungu anakufunulia kabisa kwa ndoto au kwa maono, unajua kwamba bana, hebu shirikishe fulani, shirikiana na mtu fulani. Wakati mwingine mtu wa namna ile amebeba majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajanielewa, hebu tuanze na hii mifano. Fungua Mwanzo. Mwanzo 30 mstari ule wa 27. Naomba nianzie hapo kwenye neno la Mungu. Mwanzo sura ile ya 30 na ule mstari wa 27, neno la Mungu linasema, Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Huyu ni mtu aliyeitwa Labani. Labani alikuwa anaishi kwenye nchi yake na ardhi yake. Labani alikuwa ni mfugaji, lakini mifugo yake ilikuwa haiendelei. Ikafika kipindi akaja mgeni kwenye nyumba ya Labani anaitwa Yakobo. Yakobo alipoishi pale kwa Labani, mambo yakabadilika. Yakobo huyu akasababisha Labani sasa alikuwa wa kawaida akawa tajiri. Sasa inafika kipindi Yakobo anataka kuondoka arudi sasa kwenye nchi ya baba yake na mama yake. Labani anamwambia, nimetambua ya kwamba Mungu amenibariki kwa sababu tu ya uwepo wako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu ni baraka, uwepo wake pale ni baraka kwa ajili ya watu wengine. Labani akagundua, ndio maana Biblia inasema nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa sababu tu wewe Yakobo uko hapa. Nilifanya juhudi nyingi peke yangu, lakini ulipotokea wewe, kumbe Mungu alikuwa amekubebesha majibu ya kwangu. Ndio maana leo nimetambua kwamba Mungu amenibariki kwa ajili yako. Huyo ni mtu ambaye ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona mfano mwingine katika Mwanzo 39 mstari wa 5. Sura ya 39 kitabu kile cha Mwanzo. Naomba ni usome ule mstari wa 5. Mstari wa 5 Mwanzo 39, Biblia inasema, ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vitu vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika mashamba. Huyu ni mtu mwingine anayeitwa Potifa. Potifa alikuwa ni askari kule Misri, akiwa ni mkubwa tu mwenye cheo kikubwa. Siku moja akaletewa kijana mdogo tu anaitwa Yusufu kama mtumwa. Akaamua kumchukua Yusufu akaishi naye. Huyu Potifa alikuwa na nyumba, alikuwa na mashamba, lakini hakuwa anapata matokeo sahihi, matokeo anayoyataka kwa sababu tu ambazo hata yeye hakujua. Lakini Biblia inasema alipotokea mtu anaitwa Yusufu kuishi kwenye ile nyumba, maisha yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Namzungumza mtu aliyebeba majibu kwa ajili ya watu wengine. Yusufu anapotokea kwenye maisha ya Potifa, mambo yanabadilika kwa Potifa. Biblia inasema tangu alipomweka kwenye nyumba yake kila kitu kikabadilika, Akajikuta amebarikiwa kwa namna ambayo si ya kawaida. Akatambua baraka ya Mungu ilikuwa pamoja na Yusufu. Yule Misri ghafla tu akajikuta kama ni kupandishwa cheo, anampandisha cheo ghafla Yusufu, kwamba kuanzia leo utakuwa mkubwa kuliko wote hapa nyumbani. Watu watafanya vitu vyote kwa maagizo yako. Ndo alichomwambia. Chochote ambacho kitafanyika ni kwa maagizo yako. Ametambua huyu mtu ni baraka. Sasa kuna watu wamebeba majibu kwa ajili ya watu wengine. Majibu yako ya namna nyingi sana. Lengo langu nataka utambue ya kwamba kuna watu wengine Mungu anakusogezea karibu ni kwa kusudi lake. Watu wema ambao Mungu anawasogeza karibu mshirikiane, kuna wengine wanaweza kubeba majibu kwa ajili yako. Unaweza ukang'ang'ana na vitu sana, ukang'ang'ana, lakini kuna mtu mmoja Mungu anaweza akambebesha majibu yako siku moja. Akitamka neno lake ni kama lami imetengenezwa, ambaye huwezi ukaenda na mfagio ukaifuta kwamba naifuta hii lami barabara iondoke. Ni kama ni rahisi rahisi tu, lakini kwa sababu gani? Kuna kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie baadhi ya watu waliokuwa wamebeba baraka, wamebeba majibu kwa watu wengine. Mtu wa kwanza ambaye tunataka tumwangalie ni Musa. Musa alikuwa amebeba majibu ya kuishi kwa Waisraeli. Ilifika kipindi Waisraeli wakakosea mbele za Mungu. Na Mungu si mwanadamu aseme uongo. Akasema hawa nawaondoa wote kama walivyo, alafu kupitia wewe natengeneza taifa jingine. Wale watu Mungu alikuwa amesema kuwaua, na angewaua kweli. Kwani kwenye gharika ya Nuhu aliua watu wote? Kwani Sodoma na Gomora si waliteketea wote? Sasa waovu kwa Mungu wala haimsumbui. Akitaka kuwaondoa ni kama makapi, ni kweli anawaondoa. Sasa kitu gani ambacho nataka nikizungumze hapa kwa habari ya Musa kwamba alibeba majibu ya uhai? Fungua Mwanzo. Fungua Kutoka samani. Kitabu cha Kutoka sura ya 32. Kutoka sura ile ya 32. Kuna maandiko kadhaa nataka niyapitie, halafu utanielewa kila ambacho ninaongelea. Kutoka 32 mstari wa 9. Ngoja nisome mstari wa 9 hadi wa 14. Haraka haraka. Kutoka sura ya 32 mstari wa 9 hadi wa 14. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira yako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini wa Misri kunena, Bwana amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya nchi? Mstari wa 14, Bwana akagairi ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake asiutende. Unaweza ukaona namna ambavyo Musa alikuwa amebeba majibu ya kuishi kwa wale watu. Wale watu walikuwa wamekosea, walijikuta wanaabudu ndama. Ndama ambaye ametengenezwa kwa heleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Heleni na mikufu, watu wakajikuta wanatengeneza ndama, wanaiabudu mbele za Mungu kabisa. Yaani mtu anaamua kufanya uovu mbele ya Mungu. Hasira ya Mungu iliwaka kwamba anataka auangamize. Aliyebeba majibu yao ni Musa. Na Musa alivyokuwa akijitetea pale, Mungu, wa Misri watashangaa kwamba umetutoa kule ukatuue. Unadhani Mungu hakulijua hilo? Mungu angeweza, angefuta hata kumbukumbu ndani ya Wamisri wasijue kama ulikuwa na watu wanaitwa Waisraeli. Kwa Mungu angeamua, angeweza. Lakini Musa akajikuta Biblia inasema akamsihi sana Bwana Mungu wake. Musa akawa amebeba majibu ya wale watu kuishi. Mungu akaamua kugairi kwa kumsikiliza Musa na si Waisraeli. Kuna watu wanaweza kubeba majibu kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna familia moja mimi wanapenda kwenda na shuhuda za kweli kabisa. Walikuwa ni watumishi wa Mungu. Wanamtumikia Mungu. Baba wa familia ile na mama wa familia ile ni watumishi wa Mungu. Wanamtumikia Mungu kwa muda mrefu. Watoto wao walikuwa hawaeleweki. Wanatenda dhambi, wanafanya maovu.
Lakini Mungu wala alikuwa hajawapiga. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa anawaangalia watumishi wake. Wale waliendelea kuishi, mambo yalikuwa mazuri, si kwa sababu yao wenyewe, ni kwa sababu ya wazazi wao. Wazazi wao walipoondolewa na Mungu kwenda mbinguni, hali ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unatenda dhambi, naomba nikwambie wakati mwingine ni kwa neema ya watu wanaolia mbele za Mungu kwa ajili yako. Wakati mwingine hivi ulivyo ni kwa sababu kuna watu wanasugua magoti wanalia mbele za Mungu. Inawezekana hao watu ndio wanaongoza kudharauliwa, wanaonekana wa kawaida, wanapuzwa, lakini Mungu anawatazama tu wao na si wewe muovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo mlango siku ukifungwa ndio unasikia sa mtu kuaibika. Yuko mzee wa kanisa mmoja Shinyanga, alikuwaga mzinzi mzinzi. Watu wanamwambia acha uzinzi, acha uzinzi, haeleweki. Ule mlango ulipofungwa, anaendesha baskeli, anatoka kwa hawala, akagongwa gari. Sisemi haya kukutisha mtu wa Mungu, nasema ukweli wa Mungu, na kwa sababu ni neno la Mungu, fanyia kazi pale ambako panakuhusu. Sasa Musa akabeba kuishi kwa wale watu. Musa, ndio maana unaona Musa alikaa siku 40 mlimani mara mbili. Awamu ya kwanza siku 40. Mungu anamwambia hebu nenda ukaone hao watu ambao tumewatoa Misri wamejiharibu. Musa amekuja na mbao zenye amri mpaka akajikuta ile mbao moja tena imedondoka, imevunjika. Sasa Musa kwa sababu ya ile hasira anatetemeka. Yeye ana hofu ya Mungu, wenzake hawana hofu ya Mungu. Wanasema wewe ndama ndio uliyetutoa Misri. Lakini Musa alifanya tendo pale ambalo sijawahi kuliona. Huwa natamani leo kwamba kifanyika ambacho Musa alikifanya. Musa alisema si mna hiyo miungu yenu, haya tunakoroga, tunawanywesha hiyo miungu sasa. Natamani leo wanaoabudu masanamu, mtu analisanamu likubwa anafika anaanza mbwembwe. Itokee tu mwenye mamlaka mmoja, sasa tunakoroga hiyo nani, tunayeyusha alafu kunywa. Kunywa huyo Mungu wako unadhani ni Mungu. Haje kutokea tu mtu wa hivyo. Natamani atokee kama alivyofanya Musa. Kuna watu wanaabudu. Kuna watu, mtu mmoja yuko Ujerumani ananiambia alienda familia fulani na yeye ameokoka, ni Mtanzania wa Kigoma, aliolewa Ujerumani. Sasa mume wake anasema kila nyumba pale kwa yani sasa ni issue, sio issue ya nchi, ni issue ya taifa. Ni issue ya familia. Ile familia ndio ustaarabu wao. Kila mtu ana kisanamu mara kitandani anaweza kukishika akasema maneno, akasema, anasema yani sasa ushetani hapo umevuka kiwango. Sasa atokee mtu kama Musa kwamba hawa watu hii ndio miungu yao, tunayeyusha, tunawanywesha. Waone kama ni machungu kunywa hivyo hivyo, kama ni sumu kunywa hivyo hivyo. Unaabudu miungu na Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Musa akabeba majibu ya uhai wa Waisraeli. Biblia inasema Mungu akamsikiliza Musa. Mstari ule wa 14, akagairi. Hakugairi kwa sababu ya wale watu, akagairi kwa ajili ya Musa. Mtu wa Mungu, kuna watu wanaweza akabeba majibu yako. Ngoja tumwangalie mtu mwingine anaitwa Paulo. Paulo ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 27. Kwa nini nasema Paulo alibeba majibu? Tena Paulo hakubeba tu majibu, alibeba na taarifa. Kuna watu wamebeba taarifa. Wamebeba taarifa na majibu kwa ajili ya watu wengine. Fungua nami Matendo sura ya 27. 27 Matendo ya Mitume. 27 Matendo ya Mitume. Nitasoma haraka haraka kuanzia mstari wa 14. Tasoma mistari kadhaa hadi wa 24. Matendo 27 mstari wa 14, kama umefika naomba nisome. Biblia inasema, baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Elakiro. Merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa. Na tukipiga upesi karibu na kisiwa kiitwacho Kauda, tukakadiria kuikwepa mashua, lakini kwa shida. Walipokwisha kuikweza, wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake. Nao wakiogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Sirti. Wakatua matanga yakachukuliwa vivi hivi.
Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika. Basi tukakata tamaa ya kuokoka. Mstari wa 21. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Kriti na kupata madhara haya ya hasara hii. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata mmoja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye endeni mwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa wote wanaosafiri pamoja nawe. Huyu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anaitwa Paulo. Walikuwa wanasafiri kwenda Rumi. Wakiwa njiani, ulikuwa ni wakati wa baridi, wakajikuta jambo la kwanza wamepotea. Maeneo yale ni maeneo ambayo ni kama baadhi ya mataifa ambako yani anasema hivi, jua halikuonekana wala nyota kwa siku kadhaa. Yaani huko baharini unakoona huku ni maji, ni ukungu kila mahali, hata mjui mnaelekea wapi. Wale watu ikafika hatua kwa sababu ya ile hatari wakatupa shehena ya vyakula waliokuwa nayo. Bado hawajui wanaelekea wapi. Katika mazingira yale yale kuna mtu mmoja ameshaambiwa na Mungu kwamba wewe lazima ufike kuonana na Kaisari. Biblia inasema tukakata tamaa ya kuishi, tukakata tamaa ya kuokoka, kwamba hamna namna hapa tutaweza kupona. Katikati ya bahari hatujulikani tunaenda wapi. Wakajikuta kwenye mazingira kama yale. Lakini Paulo anasema malaika alinitokea. Aliponitokea akasema hivi, hata Mungu amekupa wote hawa, hata kufa hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wale watu, kuna mtu alikuwa amebeba majibu yao anaitwa Paulo. Paulo ni lazima afike kule kwa sababu ni Mungu ametaka aende kule. Walisalimika si kwa sababu ya maombi yao, ni kwa sababu ya maombi ya Paulo. Paulo aliyekuwa amekaa vizuri na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtu anaweza kabeba majibu. Wale watu wako kwenye hatari. Imefika hatua wanafarakana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe naomba nikwambie neno moja. Unadhani kwa nini unaishi? Ushawahi kujiuliza hilo swali? Kwa nini unaishi? Kwa nini unaishi? Ushawahi kujiuliza hilo swali? Wakati mwingine ni kwa sababu umeyabeba majawabu ya watu wengine. Mungu anakupa kuishi kwa sababu umebeba majibu ya watu wengine. Amekubebesha majibu ya watu wengine. Ukaamua tu, Mungu akaamua tu uishi. Hauishi kwa sababu tu unaishi. Unaishi kwa sababu kuna kusudi la Mungu hujakamilisha. Kwa sababu gani? Biblia inasema katika kitabu cha Matendo kwamba Daudi akisha kulitumikia shauri la Bwana akalala. Alipokwisha kwanza, alipokwisha. Hata wewe hadi umalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi tu ndio inaweza kumuondoa mtu kienyeji. Dhambi tu, maovu. Mungu akasema huyu bado ameshupaza shingo, ameshupaza shingo, sasa mwisho. Lakini kama unaishi kwenye hali nzuri na Kristo, Mungu anataka utimize kusudi. Ukifika mwisho wa kusudi ndo pale ambako atasema mwanangu inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukang'ang'ana kila mahali, wale wanaoenda upepo, nimesikia sehemu fulani, haya ameenda sehemu fulani, lakini ukakaa kwenye kusudi la Mungu, hata yule mtu unayedhani wa kawaida anaweza kukuombea na kumbe amebeba majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa leo wote maombi yangu yalikuwa ni kwamba Mungu wewe ndio unajua umekusudia nini kwa nani. Naomba tusimame. Yule ambaye amekusudiwa na Mungu kwenye ibada ya leo kwamba anapokea majibu yake, ayapokee. Yule aliyekusudiwa na mbingu za Mungu kwamba leo kama alikuwa anaumwa atoke hapa amepona, basi Mungu akamtendee. Mimi ili hitaji haiwezekani, watapata kina fulani. Naomba nikwambie kwamba utoke mahali hapa leo ukisema mimi ninapokea kwa jina la Yesu aliye hai. Maana Mungu ndo ana majibu yote. Akipenda kuyashusha leo na atayashusha. Tunaenda kumwabudu Mungu kwa ufupi tu. Halafu yule anayewiwa rohoni mwake Usiende tu kwa mkumbo kwamba nasikia rohoni mwangu mimi niende kuombewa. Utakuja tuombe na alafu tutamuona Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana, Bwana Yesu anatengeneza njia, anatengeneza, anatengeneza njia kwa oh, najua Bwana, najua ni leo anatengeneza njia, anatengeneza, anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili yangu, anatengeneza njia, anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. Unajua Bwana, najua Bwana, Bwana Yesu anatengeneza njia kwa ajili. Unajua Bwana, najua Bwana, Bwana Yesu anatengeneza njia. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, unamjua vyema mtumishi wako huyu, e Mungu uliyeziumba mbingu na dunia, wewe ambaye ulituma neno, e Bwana, neno lako likafanye kazi kwenye maisha yake sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna sehemu amefungwa kwenye maisha yake, ninafungua hizo kamba zote kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu mtenda maajabu, naomba kwa neema yako ufunguo wako unaofungua ukafungua kwenye kila eneo ambalo anahitaji. Wewe ndio unafahamu Baba. Ufunguo wako unaofungua ndoa, ukafungue ndoa kama ni ndoa anahitaji. Ufunguo wako ukafungue uchumi, e Bwana, kama ni uchumi ndo anaohitaji. Ufunguo wako Baba ukafungue afya njema, ukafungue kibali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, usimpite, kamtendee. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana Yesu, tendaye mambo ya ajabu katikati ya watu wako, namjua vyema mtumishi wako huyu, ninamwombea neema katika jina la Yesu. Kama kuna vitu vimefunga maisha yake, vikatoke vyote kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu ya agano jipya ndani yake. E Bwana, e Bwana, e Bwana, kamkumbuke, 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 kamtakase, kamfungue, neema yako ikamfunike kwa jina la Yesu aliye hai. Ufunguo wako ambao unafungua kwenye maisha ya watu, ukafungulie ushindi anaoutaka, ukafungulie ushindi anaoutaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu kamtendee. Baba Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, kibaya chochote kilichopangwa unaweza ukafungua na akawa huru katika jina la Yesu. Baba, kamfungulie milango ya baraka anayohitaji kwenye maisha yake, kamsaidie, kampe neema, kampe uzima katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu Mwokozi, mfalme wa mbingu na nchi, ninakuita Bwana kwa ajili ya mtumishi wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba sasa kwa neema yako kila kifungo cha giza kikatoke kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kifungo cha giza, hata kama ni kifungo cha siri, katika jina la Yesu, wewe unajua sirini yote unayajua. Naomba ukampe neema, naomba ukampe neema, naomba ukamfungue, naomba ukamfungue kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila pando la shetani toka, kila pando la shetani toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie. Leo atoka amekombolewa kwa damu ya Yesu, atoke amefunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba ukamkumbuke Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika. Mtumishi wako huyo namkabidhi mikononi mwako. Bwana Yesu, namwombea neema yako, namwombea neema yako kwenye kila eneo, neema yako kwenye kila eneo la maisha yake, neema yako. Kila ila ya shetani ikatoke kwa jina la Yesu. Baba, kamfungulie baraka. Kama ni uchumi, Yesu kafungue kwa ufunguo wako. Kama yuko aliyefunga popote, huyo adui akatoke na mahali pake pasionekane tena kwenye maisha ya mtumishi wako huyu. Namwombea uzima, namwombea ushindi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, akuone wewe kwenye mahitaji yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakuita Bwana Yesu uliyemweza yote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Mungu ikamfunike mtumishi wako huyu, na achilia damu ya Yesu ya agano ndani yake. E Bwana Yesu, umemwita kwa kusudi lako, naomba akakutumikie katika kusudi lako katika jina la Yesu. Kama kuna ila ya shetani asiri ikatoke kwa jina la Yesu, bali nguvu zako Mungu zikamfunike. Ninambariki kwa baraka za rohoni, ninambariki kwa baraka za mwilini. Neema yako ikamfunike, neema yako ikamfunike, neema yako ikamfunike katika jina la Yesu. Funguo wako Baba ukafungue kila eneo ambalo Baba anakuhitaji kwalo, kafungue kwa jina la Yesu. Ushindi timilifu aupate katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu Mwokozi, hakuna aliye kama wewe. Ninakuita peke yako uliye Mungu, nakuita peke yako mtenda maajabu, wewe Jehova Mungu wa Israeli. Naomba ukamsaidie mtumishi wako huyu. Kama kuna nira za siri za adui zikatoke kwa jina la Yesu. Baba, kumbuka maisha yake, kamtetee, kampe neema na uzima. Kambariki Bwana kwa baraka za rohoni, kambariki na kwa baraka za mwilini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Akuone wewe Bwana Yesu, akuone wewe unayetenda, kamtendee Baba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila pando usilolipanda wewe huwa linang'olewa. Kila pando ambalo hujalipanda wewe huwa linang'olewa. Ninang'oa kila pando la adui ndani yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana Yesu mtenda maajabu, ninakuita leo, ninakuita leo. Anafunguliwa, anafunguliwa, anakuwa huru, anakuwa huru, anakuwa huru, anakuwa huru leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kilichokufunga kikuachie. Kila kamba ya shetani kuachie. Kamba ya maneno ya watu, kama walikufunga kwa maneno yao, walikufunga kwa laana, walikutamkia maneno mabaya, walikurushia vitu vibaya, na achilia damu ya Yesu ya agano jipya inayotakasa na kumweka mtu huru, inayotakasa na kumweka mtu huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe unayemtesa huyu, wewe unayemtesa huyu, wewe unayemtesa huyu, wewe unayemtesa huyu, toka ndani yake nimekuona, toka ndani yake nimekuona kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia damu ya Yesu ya agano jipya. E Bwana Yesu, ninakuita sasa, ninakuita kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Anatamani kuwekwa huru, anatamani kufunguliwa, anatamani kuwa huru, anatamani kufanikiwa, anatamani kuziona baraka timilifu. E Bwana Yesu, kamkumbuke sasa. Enyi mliomfunga, enyi mliomfunga, enyi mliomfunga, enyi mliomfunga, enyi mliomfunga, ni saa ya kumwachia, ni saa ya kumwachia. Toka ndani yake kwa jina la Yesu. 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 Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia mwili wake, mwachie kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa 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 jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Vitu vya kulishwa, vitu vya kuwekwa, toka ndani yake. Moto wa jina la Yesu, moto wa jina la Yesu. Toka, toka tu, toka wewe. Toka, huna nafasi ndani yake. Huna nafasi, huna nafasi, nasema huna nafasi. Mwachie, mwachie, mwachie. Acha maisha yake, acha maisha yake, acha maisha yake. Kifungo cha mababu, kifungo cha ukoo, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani. Nasema piga kelele utoke. Toka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunapasua vifungo vyako, tunapasua vifungo vyako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu tuendelee kumwombea. Mungu anamweka huru leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta mtumishi wako huyu mbele zako. Bwana Yesu, naomba ukamtendee muujiza. Kila nira ya shetani ikatoweke, kila mapando ya giza yakatoke kwa moto wa jina la Yesu aliye hai. Na achilia damu ya Yesu ndani yake. Namwombea uzima, namwombea maisha marefu. Neema yako e Bwana ikamfunike. Bwana Yesu, unayekumbuka watu, kamkumbuke huyu, kamtendee Baba, kamtendee. Kamtendee Yesu, kamtendee. Atoke huru leo, atoke amefunguliwa, hatateswa tena na nguvu za giza, majini mahaba, roho za kurushiwa, mapepo, mipango ya giza, yote mwachie Yesu. Yesu, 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 kamtendee Baba, kamtendee Bwana. Kamtendee kwa jina la Yesu. Kamtendee kwa jina la Yesu. Kamtendee kwa jina la Yesu. Namwombea nguvu zako Baba. Namwombea nguvu zako Baba, namwombea nguvu zako. Namwombea nguvu zako, namwombea nguvu zako. Namwombea nguvu zako Baba, namwombea nguvu zako. Wewe unaweza ukabadilisha historia ya maisha yake Bwana. Wale waliomdharau hawatamdharau tena. Waliomshusha hawatamshusha tena. Waliomdharau, waliozani hawezi, anaenda kuweza tena. Na achilia damu ya Yesu ya agano jipya. Kibali, kibali cha Mungu aliye hai. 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 Baba, kamtendee, kamtendee, kamtendee Bwana, kamtendee Baba, kamponye, kamponye kila kifungo cha giza, kila kifungo cha giza, kila kifungo cha shetani, kila kifungo cha kichawi kikatoke kwa jina la Yesu. Yesu mtenda maajabu, Yesu mtenda maajabu. Usimpite binti huyu, usimpite binti huyu, usimpite binti huyu, usimpite Baba, usimpite Yesu, usimpite. Nakusihi Bwana, usimpite. Nakusihi Baba, usimpite. Tengeneza Baba, kila pando la adui likatoke, kila pando la shetani likatoke, kila pando la giza likatoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba mtendee Yesu, mtendee Yesu, mtendee Yesu, mtendee Yesu, mtendee. Hakuna kuteseka tena, hakuna kukataliwa tena, hakuna hila za shetani tena. Kila roho za mauti, mapando ya giza, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Naita uzima wako Baba, naita uzima wako Baba, naita uzima wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kama ni kifungo cha giza, kama ni kifungo cha giza, haya toka. Kama ni kifungo cha giza, toka. Toka, mwachie kwa jina la Yesu. Kama ni kifungo cha giza, toka. Kama ni kifungo cha giza, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu inenayo mema. Damu ya Yesu inenayo mema. Inanena mema, inanena mema damu ya Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema, inanena mema sasa. Damu ya Yesu inenayo mema, inanena mema sasa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila ila ya shetani inayofuatilia binti huyu ikatoke kwa jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu ya agano jipya ndani yake. Yesu mtenda maajabu, kamtendee, kamtendee, kamkumbuke, kamkumbuke Bwana katika jina la Yesu. Akatoke mahali akiwa tofauti, akatoke mahali hapa akiwa tofauti, aliyefunguliwa, aliyetakaswa, aliyewekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo ya agano jipya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila ila ya shetani, kila mipango ya giza, mipango ya kichawi, ya kiganga, nguvu za giza, majini mahaba, kila hila ya shetani, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kamtendee sasa, kamtendee, usimpite Bwana. Ni leo ya kwake, ni leo ya kwake. Atoke hapa wa tofauti, atoke hapa na vifungo vya giza, atoke mahali hapa amefunguliwa, amekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo ya agano jipya, katika jina la Yesu aliye hai. Yesu mtenda maajabu, Yesu mtenda maajabu. Unapozuru wengine Baba, usimpite binti huyu, usimwache binti huyu, kamtende Baba, kamtende Yesu, kamtende Yesu, kamtende Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninachojua leo wewe una majibu yake, naomba yaone, naomba yaone majibu yake. Kufunguliwa, kuwekwa huru, uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ila ya shetani imetoka kwa jina la Yesu aliye hai. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika. Katika jina la Yesu Kristo, kama kuna hila za shetani zinamtesa binti huyu, tunazing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
Kama kuna mipango ya siri ya shetani ikatoke kwa jina la Yesu aliye hai. Kama iko laana ya kutamkiwa au ya kulaniwa inafutika kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, unaweza ukabadilisha maisha ya binti huyu, kabadilishe maisha ya binti huyu, kabadilishe maisha ya binti huyu katika jina la Yesu aliye hai. Wanaomshusha wasimshushe tena, wanaomwazia mabaya yasifanikiwe. Kila mipango ya giza ikatoweke. Kama kuna pando la shetani likang'oke, limwachie. Kama kuna pando, kila kifungo cha siri leo ndo mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, leo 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 ndo mwisho, leo ndo mwisho. Unemtesa huyu, unemtesa huyu, unemtesa huyu, leo ndo mwisho, leo ndo mwisho, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Toka, achia sasa, achia mwili wake, achia maisha yake, mwachie, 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 mwachie. Leo ndo mwisho, leo ndo mwisho, leo ndo mwisho, leo ndo mwisho. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kifungo cha siri cha giza, ewe unemtesa huyu, ewe unemtesa huyu, ninatangaza mwisho leo. Ninatangaza mwisho leo. Kama ulikuwepo wakati wa kulia na wakati wa kucheka unakuja. Kipindi ambacho yuko huru kwa jina la Yesu. Kipindi ambacho yuko huru kwa jina la Yesu. Kipindi ambacho yuko huru kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu msaidie. Bwana Yesu msaidie. Mweke huru Bwana. Mweke huru, mweke huru. Mweke huru Baba. Mweke huru, mweke huru, mweke huru. Wanaomtesa wasimtese tena. Nguvu za giza za kila namna zikatoke, zimwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu mtenda maajabu. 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 Naomba ukamsaidie. Kifungo cha siri cha mizimu, kifungo cha nyoka, kifungo cha kipepo cha kila namna. Kama kuna vitu alitoa kwake wakamfunga, ninaachilia damu ya Yesu kwenye madhabahu ya kichawi inayomtesa, inayomtesa, anafunguliwa, anakombolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu simpite. Baba mtenda maajabu, Mungu mtenda miujiza, kamkumbuke mtu huyu, atoke mahali hapa tofauti. Kama kuna vazi alivalishwa, vazi la mateso, ninamvua hilo vazi kwenye ulimwengu wa roho. Vazi la magonjwa, vazi la kutabika, vazi la kushushwa. Sasa katika jina la Yesu hilo vazi limwachie, awe huru kwa damu ya Yesu. Roho za nyoka toka, yaachie maisha yake. Kamba za shetani tunamfungua zote kwa jina la Yesu, yu huru. Kwa jina la Yesu awe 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 huru. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mtenda maajabu, mtenda miujiza ni wewe Bwana. Namwombea neema yako katika jina la Yesu aliye hai. Kila nira ya shetani inayotesa maisha yake ikaachie. Kama kuna kifungo ndani yake kikang'oke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, neno lako linasema jikung'ute, e binti Sayuni. Kama kuna vitu vyovyote ambavyo alibebeshwa na adui, na vitosha kwa moto wa jina la Yesu, na vitosha kwa moto wa jina la Yesu, na vitosha kwa moto wa jina la Yesu. Bwana Yesu, kamkumbuke huyu, kamsaidie, kamsaidie, kamtendee, kamtendee Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ufunguo wako ambao huwa unafungua kwenye ulimwengu wa roho, ukafungulie uchumi, ukafungulie ndoa, ukafungulie hitaji lake lolote, e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Yesu mtenda maajabu, Yesu mtenda maajabu, Yesu mtenda maajabu. Katende Baba, katende, katende Yesu, katende katika jina la Yesu aliye hai. Usimpite Baba, usimpite, usimpite Yesu, usimpite, usimpite Bwana, usimpite. Hata mahali alipochoka Baba, anahitaji umshike mkono Baba, kamshike kwa mkono wa kuume wa haki yako, kamsaidie Baba, kamtende Yesu, neema yako ikamguse kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Tenda Yesu, tenda Baba, tenda Yesu, tenda Bwana. Usimpite mfalme wa mbinguni, usimpite mtenda maajabu, usimpite Mungu mweza yote, kwa jina la Yesu aliye hai. Kama wapo waliomshusha wakashuke wao, yeye anapanda juu kwa jina la Yesu. Yeye ni mshindi kwa jina la Yesu. Kamsaidie Mungu uliye hitaji la mtumishi wako huyu. Wewe unalijua hitaji la mtumishi wako huyu. Ninamwombea neema kwenye hitaji hilo. Naita uzima wa damu ya Yesu. Kama kuna kifungo kikaachie, kama kuna hila ya shetani ikaachie, kama kuna mipango ya adui ikaachie, Naita uzima wa jina la Yesu aliye hai. Wewe babu na majibu yake siku ya leo. Naita uponyaji wa jina la Yesu. Naita uponyaji wa jina la Yesu. Naita ukombozi wa jina la Yesu aliye hai. Baba, kamkumbuke, kamtendee mema, bariki uzao wake, bariki maisha yake, mpe maisha marefu, msaidie Bwana, afunguliwe alikofungwa, awe huru kwa jina la Yesu. Nakushukuru Bwana Yesu, umetenda katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Au nguvu za giza za namna yeyote walioniwazia mabaya, hayo mabaya yao ninayafuta kwa jina la Yesu. Aliyeniwazia mabaya hayatatimia. Aliyeniwazia mabaya hayatatimia. Aliyeniwazia kifo, sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Aliyenipangia ajali itampiga yeye. Aliyenipangia mabaya yampate yeye katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu Baba, maana umetenda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi yako. Amen.